Naomba afungiwe tu, yaani naomba mnisaidie afungiwe.
Anaomba nisibarikiwe, nikipata yeye ananuna.
Mbona ongei?
Ana wivu nisifanikiwe, nikipewa tu inamuuma.
Mbona acheki?
Lakini pia Bi Asha Charles tulipiga naye story na akasema kwamba ana ujumbe wake kwa Rayvanny bwana. Unajua Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao walionekana kupita nayo ile sauti ya Bi Mkubwa, na Bi Mkubwa alikuwa na haya ya kusema kwa Rayvanny bwana, kwa sababu anasema kwamba aliona Rayvanny ametumia ile sauti yake kwenye clip ambazo alikuwa ameposti, kwa hiyo labda watu walimuonyesha na nini. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa Rayvanny kutoka kwa Bi Mkubwa Bi Asha Charles.
Rayvanny, naomba unitafute sababu umechukua sauti yangu bila ridhaa yangu. Naomba afungiwe tu, yaani naomba mnisaidie afungiwe sababu ametoa bila ruksa kwangu mimi mwenyewe na hajanipigia simu, yaani hajanioji kitu chochote. Yeye ametoa tu, ametoa kama kutoa, sababu yeye mwenyewe hajanioji kitu chochote, hajaongea na mimi mwenyewe kama hivi ninavyokuongea na yeye, kwamba dada, nimeipenda nani yako, naomba tuwe pamoja mimi na wewe nitoe. Yeye hajaongea kitu chochote, yaani mtu yote sijafanya naye mawasiliano yoyote. Yeye akitaka kuitumia huyo sauti yangu, naomba anione.
Wewe Rayvanny bwana, inabidi umtafute Bi Mkubwa na uishi naye vizuri kwa sababu umetumia sauti yake bwana. Inabidi uongee na Bi Mkubwa vizuri kwa sababu utakuwa umefanya magendo.
Headlines. Headlines na Mr. Headline.